Maneno ya mafisi na Al-Shabaab. So Gachagua aliita Aden Duale Al-Shabaab pamoja na Waislamu, na before Aden Duale alitusi Gachagua na watu wa Mlima ati hao ni mafisi. So tulishaongelelea mambo ya mafisi. Gachagua na watu wa Mlima hao ni mafisi, sitaeleza leo. Kama ukuona utanifuatilia uone kile nilisema. So leo niko pande ya Al-Shabaab. So ukiangalia ndio hapo kuna kasensi yenye huu mkabila alimake. Kwa sababu ukiangalia watu hao watu hawatupendangi. Hao Waislamu wenye wako hapa Kenya watupendi. Na kama wangekuwa natupenda wangekuwa na ruhusu sisi Wakristo tunaoa hao wasichana wao tunawakatia. The same way sisi Wakristo tunaishi na Wasudanese na Wasudanese si wa Kenya. So hao watu hawatupendi. Na with the time sisi Wakristo tukienda kulalisha hivi hao watu wata take over hii Kenya. Hao mimi naweza waita Malshabab. Hao Malshabab wata take over hii Kenya. Na hiyo hatuwezi kubali. Mimi nishaikuwa na rafiki Muislamu na huo Muislamu hakuwa na kwangu alikuwa anakuja, lakini kwao hataki niingie, which means hao watu wamejipenda, wametudharau sana sana sisi Wakristo. Na hii ni Kenya, inafaa mtu wote akiingia Kenya anaishi na watu wenzake vizuri. So kama nyinyi mmeshindwa kuishi na sisi vizuri, mbona tuwaruhusu mkae kwa hii Kenya yetu? Sinafaa muame mupeleke hiyo Al-Shabaab yenyu Somalia na huko kwingine. Na ukiangalia tu hao Waislamu hao Al-Shabaab, hawa ndo bado Kasongo ataenda wapatie IDs bure, wakuja wampigie Ruto tu term. Na hao hawajui maana ya uongozi. Somalia sijui hadi kama kuna president, na sijui kama Waislamu wanakuanga na ID kule Somalia. Sasa hiyo Al-Shabaab yao wanataka kuleta hapa Kenya ati wapewe ruhusa wachague viongozi. Hiyo hatutakubali. Hadi ikiwezekana tutasimama kwa line 2027 na marungu, ama tunasimama hapo tunakuuliza maswali matatu. Wewe kama wewe ni Mkenya utajibu, najua unaweza jibu vizuri, lakini kama wewe si Mkenya utaanguka hiyo swali, na hapo ndo utakula kofi ukirudi kwa nchi yako. Sasa hii Kenya ni kubaya, tunataka uongozi mzuri, hatutaki nonsense. Na ukiangalia watu bado ndo wakienda haja kubwa hawezi tumia tishu, hao watu wanatumianga maji.
Sasa hii imetuingia na watu.
Waislamu amutumii tishu, mnatumia maji. Mimi nawalima kwa sababu pia nyinyi mnakuwa mmetudharau. Si kwa kupenda kwangu, tabia yenu ndio inafanya hivi. So kama mko Kenya lazima mtuheshimu na mfuate sheria za Kenya, si ati mnajiona nyinyi ndio special. Na hiyo ndio kwa maana unaona Aden Duale yeye pia kama hao wenzake aliita Waislamu, aliita Wakikuyu mafisi, na Aden Duale si Mkenya. Huyu jamaa ameforge barua pale River Road, hajazaliwa Kenya. Kenya tu ameingia kwa sababu Kenya ukiwa na pesa unaweza karibishwa mahali popote. Ameingia kwa njia ya mkato. Huyo Aden Duale si Mkenya bwana. Kama wewe ni Mkenya Aden Duale, hebu nionyeshe ID yako ndo nijue, tunajua unatudanganya. So maneno watu wenje kuja kutusumbua sumbua hapa Kenya, hiyo hatuwezi kubali. It is either mufuate sheria za Kenya, muishi na Wakristo vizuri, ama muame muende. Na bado kuna mahali niliona nyinyi Waislamu ndo mlikuwa mnaua Wakristo sana. Hamutupendi, ni kujifanya mnajifanya tu. Juu hapa Kenya sisi Wakristo tuko wengi kualiko. Sasa hamwezi kutukalia, lakini ndani ya moyo hamtutambui. So pia nyinyi tutakataa kuwatambua. Alafu hii maneno ya ati mtandao itazimwa, ati TV social media zitazimwa 2027, kura ihesabiwe tu practically, ionyeshwe kwa media. Hii ni tactic ya Kasongo. Na palipo Kasongo hapakosi uongo na ujanja. Na palipo ujanja palipo So Kasongo, hii ni deal yako na serikali. Mi najua 2027 unaenda kuiba kura. That's why umeweka Erastus Ethekon mkubwa wa IEBC. Mbona msitulete tujichagulie sisi wa Kenya kama ile impeachment ya Gachagua yenye ilifanywa na Wakenya? Hiyo unapanga kwa sababu unajua venye umejipanga na group yako venye utaiba kura 2027. Na the same round mkijaribu muibe kura, kiongozi yote mwenye atajaribu aibe kura. Najua kuna vijana pale nje wamesoma IT.
Na hiyo elimu ya juu kabisa. Mtu wote mwenye atajaribu ibe kura hapa 2027, usilaumu bank account yako na usilaumu M-Pesa account yako. Tutakuwa na plan B. We iba kura, pesa yako ya M-Pesa yote iende na ya bank account iende. Kama venye huo jamaa kutoka Sugoi alifanyiwa website yake. Hiyo ni mfano. This time round hatutaki mchezo bwana. Lazima watu waheshimiane na kura zikuwe free and fair. Kama ni results zinaletwa kwa mtandao, Mr. Speaker, nikimalizia, ziletwe tu. Tunataka kuona nani ako mbele, nani ameshindwa. Kasongo alishaingisha baridi ndo kwa maana amekonda. Sasa anatafuta plan B, TV simu. Hata kama TV ni sehemu kopa, hiyo siku tutang'ang'ana tulipe TV tuone results ni nani. Kenya naamini Kasongo hawezi kuwa mbele kwa election 2027. Sahizi kama Kenya ya kitambo, watu wamekuwa na akili na wanajua maana ya uongozi bora na maana ya kunyanyaswa na maana ya kutumika. So this time round, Kasongo na jeshi yako ni kubaya. 2027 itakuwa business as usual, kama venye Eric Omondi huwa anasema. Asante.